Pita Huku ndio wimbo ambao umechukua tunzo, sawa eh? Katika tuzo zetu za TMA, lakini inawezekana vipi yani wimbo ukachukue tuzo hasa ambao wewe ndio producer alafu producer bora sawa wa singeli amechukua Keni. Wewe unadhani ilikuwa sawa ile?
Sijajua kama ipo sawa we. Mimi sijajua watu wenyewe wa BASATA inakuwaje, lakini zile tuzo, utaratibu wa zile tuzo ni wewe mtu ambaye unataka kuwania kipengele fulani lazima uende pale ukajisajili. Kwa hiyo mimi nilifuata taratibu zote, nilijisajili kila kitu nikamaliza. Baada ya kumaliza wakasema bwana, hapa wote mtaondoka, alafu pia mtapigiwa yani kabla yani ya category zile kutoka. Kama kuna kipengele labda kilitokea katika kujaza pale fomu ulikosea na nini, utapigiwa simu kwa ajili ya kuja kurekebisha.
Okay.
Baada ya hapo majina yenu ndo yatatoka kwenye orodha yani za washiriki. Kwa hiyo mimi baada ya tangu niende pale kujisajili BASATA hiyo siku, nilipoondoka pale sikupigiwa simu kabisa, na kwenye orodha ya watu ambao wanatakiwa washiriki kuwania tuzo mimi sikuwepo kabisa. Sasa sijajua kwa nini, nilihisi labda kuna vitu nimekosea, lakini walisema watapiga simu lakini sikupigiwa pia. Kwa hiyo mimi sikushiriki kabisa kwenye tuzo, lakini maombi nilituma, kila kitu nilikuwa nimefanikisha.
Au labda jambo kuna figisu zimeingia kati na nini, kwa sababu kuna watu wengi pia hata unajua mwaka jana walitoa complain kabisa na kuhusiana na Sholo Mwamba kuchukua zile tuzo, angali kwamba kuna watu wengi tena wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game, lakini imeonekana tu Mwamba ndo kachukua. Kuona mwaka huu watu wengi wanabeza hizi tuzo. Wewe kwa maoni yako na maoni gani kwa BASATA labda au na pia ambao wanashiriki kwenye hizi tuzo ambazo zinazotolewa?
Mimi maoni yangu wawe tu yani waongeze timu ya ufuatiliaji, kwa sababu hadi tuzo zinagawiwa, maana kuna watu lazima wanachunguza nani anafanya vizuri safari hii, mwezi huu nani kafanya vizuri. Kwa hiyo na kwa maoni yangu mimi waongeze wale wafuatiliaji, yani watu ambao wanafuatilia hivyo vitu waongezeke, waandae timu kubwa ya, ili kusiwe kuna longolongo.